Mechi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa pande zote mbili. Mechi ya Ngao ya Hisani ambayo leo imechezwa, na moja kati ya vitu ambavyo nakuletea ni makosa ambayo yamefanyika katika mechi hii nzima ambayo imeamliwa kwa Young Africans kupata ushindi wa bao moja, bao likipatikana kwa Max Nzengeli kwa kipindi cha kwanza dakika ya 45 tu, ambayo ilienda kujidhihirishia kuwadhihirishia Yanga kwamba wao wana kitu katika upande wa ushambuliaji. Lakini makosa makubwa ambayo yana zungumziwa sana kupitia vyombo vya habari tofauti tofauti na mashabiki na wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba na Yanga hapa Tanzania, ni hiki hapa. Kwanza kabla hatujafika mbali, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu ndio utakuwa wa kwanza kupata habari hizi muhimu sana ambazo zinakujia kila siku kupitia katika channel pendwa hii ya HNT Media. Kwa wewe utakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini pia comment yako ni ya muhimu, hakikisha kwamba unaniandikia comment yako kuniambia ni nini ambacho nakitazamia katika kikosi cha Young Africans kwa shabiki wa Young Africans. Lakini pia kwa wewe shabiki wa Simba Sports Club, hatujakuacha mbali, pia hakikisha unaniandikia kwamba ilistahili nini kifanyike katika update hii ambayo nakuelezea jinsi ambavyo Young Africans wamenyimwa bao la halali kabisa kupitia kwa mshambuliaji wao, kwa kiungo mshambuliaji wao tunamzungumzia Stephane Aziz Ki. Twende hivi, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni hii hapa ambayo inamuonyesha Aziz Ki ni kama alikuwa yuko offside katika moja kati ya situation ambayo imetokea kuwachomoka mabeki wa Simba Sports Club na kupokea pass kutoka kwa Mzize na kwenda kumfanya vibaya goalkeeper wa Simba na kuiweka kambani, lakini kwa macho mawili ya waamuzi waliweza kutafasiri kwamba hiyo ilikuwa ni offside, na kitu ambacho tumekuja kuangalia katika picha ya marejeo haikuwa ni offside. Pengine labda TFF watatoa tamko kuhusiana na hili, na huenda pia kwa sababu video assistance referees ilikuwepo, yani VAR ilikuwepo uwanjani, ni vile tu ambavyo mwamuzi angeweza kujidhihirishia na kwenda kuangalia kwa upande wake, na angeweza kutoa maamuzi tofauti na yaliyotolewa na waamuzi wasaidizi wa pembeni, yani malinesmen. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Wameiita kwamba ni utapeli na wamenyimwa bao lao la halali kabisa ambalo angelifanya Aziz Ki kuiandikia Young Africans bao la pili la uongozi. Lakini kwa nukta hiyo kwamba Young Africans wanabakiwa na bao hilo hilo moja ambalo wamelipata kupitia kwa winga wao Max Nzengeli ambaye alipata bao hilo zuri kabisa kwa dakika ya 45 tu kwa kipindi cha kwanza. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Hakikisha unafuatana nasi katika update zijazo ujue ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Young Africans na kwa upande wa TFF, labda huenda wakatoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa.